Tanzania, Tanzania, Tanzania. In fact, unaweza kuua mwili lakini roho huwezi ua. Unaweza kuua mwili lakini roho huwezi ua. Mliua rais wa Tanzania ambaye alikuwa na akili, msomi, alikuwa na maono, anaitwa John Pombe Magufuli. Mkafikiria amekufa, lakini amefufuka tena. Yaani Rais Pombe Magufuli amefufuka Tanzania. In fact, Bintiye Magufuli, Jesca, pokea makofi. Lakini onyo ni moja, onyo ni moja. Nilimuona katika vyombo vya habari wakati aliteuliwa. By the way, Jessica Pombe Magufuli ambaye ni binti yake na Magufuli atakuwa anawania ubunge, atakuwa anawania ubunge. Niliwaambia nilikuwa Geita, nilikuwa mimi personally nilikuwa Geita last week part 1. So nilipomuona akihutubia vyombo vya habari, aliongea ni mama msichana ako na akili, ako na focus. Nikaona kweli Magufuli amechisa mwenyewe. Sasa Magufuli saa hii ndani ya nchi Tanzania amefufuka. Ukimwangalia ako na focus. Wewe Jesca Magufuli, wewe Jesca Magufuli, this is a warning to you. Onyo kali kwako. Ufikirie jinsi baba yako alijiweka akauawa. Usishiachilie, maana unatafutwa wewe. Jesca Magufuli, habari hii mufikie. Tafadhali, kama kuna mtu hii habari ifikie familia ya Magufuli, kwanza wa mama mchane wa Magufuli na familia yote Magufuli. Watanzania wanawapenda, lakini kuna watu ndani ya chama cha CCM wanachukia familia ya Magufuli. Watanzania wanakuwakubali, lakini kuna machawa fulani, maseseta fulani katika nchi ya Tanzania hawataki mema familia ya Magufuli. Sasa Jesca Magufuli, usijiachilie. Hakuna rafiki yako, hakuna rafiki yako hapo ndani. Baba yako hakuna makosa alifanya. Rais ambaye tulimpoteza, Rais Pombe John Magufuli, ni mzee alikuwa mchembe, mwamba bwana, mwamba, mzee wa kasi. Alisimama tu raundi moja, dunia yote mpaka Amerika ikasema kweli kuna kiongozi ako ndani ya nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki. Lakini kwa sababu ya ujinga, Samia Suluhu akatumika na wasungu. Unajua mwelewi ya kwamba mbona Magufuli akauawa? Magufuli Kenya kilimuua sio kingine. Alisema ukweli ya kwamba corona ni fake. Na makosa alifanya, akawachukulia chemichemi ya mbuzi, chemichemi ya paipai na maembe. Walipopima wakamaliza. Ukumbuke Magufuli was a doctor by profession. Magufuli himself was a doctor by profession. Alikuwa ni daktari wa kusomea, sio daktari wa kutibu. So anaelewa kila kitu, virus, kila kitu anaelewa ni kitu gani. So alipoangalia hii kitu kinaitwa, hii mnyama anaitwa corona ni nani, akasema hapana. Akasuspect. Ndio maana katika nchi zote alisema mimi nchi yangu fanya biashara, enda shule. Watu wakajaribu kumpinga. By the way, mtu alimsupport peke yake, nakumbuka Tanzania mzima mtu alikufa na Magufuli ni Josephat Gwajima. Maana yeye pia alisema corona ni fake, ni kitu kimetumwa fake kabisa. Akasema yeye amini. Kenya kiliua Pombe Magufuli ni kwa sababu alileta ufumbuzi ya kwamba corona ilikuwa ni kitu ya mafumbo tu ya watu. Akapeana chemichemi ya mbuzi, maembe, paipai, ikapimwa, wakaona ya kwamba paka paipai iko na corona. Mnakumbuka? Wakaona maembe iko na corona, mbuzi iko na corona. Sasa aliposema uasi, akafanya makosa, akatangaza ya kwamba niliwaletea maembe mkapima, ikakuwa sasa corona. Hicho ndio shida, wasungu wakagunduliwa. Gwajima pia alisimama kwa kutangaza uasi. Kama kuna mtu East Africa, Kenya ikiwa ndani, Uganda, East Africa yote, kwanza Afrika mzima, alisimama na kukataa mambo ya corona. Mnakumbuka ni Askofu Josephat Gwajima.
Ikawa pati mzuri, rais wa Tanzania wa hiyo wakati alikuwa na akili, sio kama wa sasa, mtu msomi. Akasema hiyo corona mimi sioni, akauawa. Hicho ndiyo chanzo cha kifo cha hayati John Pombe Magufuli. Sasa huu chumbe, msichana wangu Jessica John Pombe Magufuli, umeingia katika njia ya baba yako, umeingia katika ulimwengu wa siasa. Siasa kuna mambo mengi ndani yake, na kuomba mama, usichiachilie, usichiachilie, uchikase, uchilinde, maana hapo umeingia, walisima nyota wakafikiria kwa Magufuli kumekufa, lakini nimeona tena nyota imeamuka tena. Kama kuna siri yoyote baba alikuachia, naomba utumike katika uongozi wako. Iko siku, hata kama walisima nyota njia before ifike, iko siku tena tutapata rais kutoka mji wa Magufuli. Nimeona kwa mbali, iko siku chenye Magufuli alianzisha lazima kikamilike. Chenye Magufuli alianzisha nimeona kikienda kukamilika. Wewe ni mwanamke, hata wewe unafaa kuwa rais, maana nilikuangalia vile uliongea katika vyombo vya habari, uko na akili, uko na focus. You are perfect. You are perfect. Wewe unaweza kuwa rais, sio huyu mama mwenye kwa hapo mwenye hata hajielewi. Mtu wa form 4 ya Tanzania ni kama mtu wa chekechea katika nchi ya East Africa hapa. Mtoto wa class 3, grade 3, chekechea. Hiyo elimu si haifai, yani elimu yenye haifai. Maana huwezi handle, huwezi fanya chochote huko, maana uchielewi. Ndio maana hata naogopa kutoka nje ya Kenya, hajui kuongea Kisungu. Huwezi enda Amerika, huwezi enda kuaddress mahali popote. Sasa huyo mama anachezea karibu tu, jinsi anatembea East Africa, akikuja Kenya ni kama ameenda Amerika. Yaani Mama Samia Suluhu akifika Kenya, sasa hapo ni Amerika ya kwake. Lakini nyinyi watu wa CCM, onyo kali, musijaribu muguse Jessica Magufuli. Tafadhali, muliua mukamaliza. Gaki, gaki, gaki. Tafadhali musijaribu kumugusa. Wacha nyota hiyo. Tumeweza kuona tena Magufuli ameweza kufufuka ndani ya nchi ya Tanzania. Mupe nafasi awaongoze. Naomba kama yule Bishop wa Chima, ombee huyo msichana. Tafadhali maombi yako yamsaidie, wasimuue na yeye. Maana tunahofia ya kwamba mtu mwenye maono, mtu mwenye ako na akili, mtu mwenye anaongea ukweli, Tanzania ni kifo. Anyongwe, atekwe nyara, aanze kuandamwa. Tafadhali tunawawarn nchi ya Tanzania, huyo msichana Jessica Pombe Magufuli, tusikie ya kwamba ameguswa, tusikie, tusikie. Wananchi wa Geita, wananchi wa Geita, na waomba kaa nyuma ya huyo msichana, tuone mahali baba yake alikuwa anataka kutupeleka, huenda ikawa ni yeye atatupeleka pale. Yaani tusikie hata kikoa amekuwa na homa. Wewe Tanzania, tusikie huyo msichana anakohoa homa tu muzike, mtaona kitu tutafanya. Msikuje kunisema oh, laiti tungejua. Tusikie msichana anaitwa Jessica Pombe Magufuli ameguswa. Oh, mara sijui gari yake imepigwa risasi. Oh, sijui familia yake imeanza kuandamwa. Mtaona. Kumbuka ni Magwi. Yaani Magwi yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Kama unatufollow hapa, like, comment and subscribe. Thank you very much for following us.